Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunazungumzia hadithi ya tano ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema watu watatu Mwenyezi Mungu anawapenda, anafurahi na wao na anakuwa na bishara njema na wao. Wa kwanza ni yule ambaye anathibiti katika vita, watu wakitoroka wengine wakawacha vita, yeye anathibiti. Wa pili, walladhi lahu imra'atun hasana, ni yule ambaye ana mwanamke maridadi. Wa firashun layyin, na malazi mazuri laini. Fayaqumu min al-layli, anasimama usiku. Ha huwa yarqudu ma'a imra'atihi, ye analala na mke wake usiku. Alhasna, mwanamke maridadi. Ala firashi layyin, katika malazi laini. Dafi, malazi ambayo kwamba ina joto joto kidogo. Kama almuluku, analala kama mfalme. Walaisa huwa yamliku nafsahu wa firashahu, na hawezi kumiliki nafsi yake na malazi yake. Wa ladhata listimtai bizawjatihi, na ladha ya kustarehe na mke wake. Yaquluna lahu, wanamwambia liyahnaka ruqud fa amamaka lailun tawilun, we furahi na kulala, unayo mbele yako kuna usiku mrefu, una mke wako karibu na wewe, mke maridadi, unafurahi. Siraun maa nafs, anapigana na nafsi yake. Waladhatiha, lakin anna lahu, itakuwaje? Laqad qarrara, anaamua ayahjura ladhata naum, agure ladha ya usingizi, awache usingizi, waljimaa, na kumwingilia mke wake, wanaim, na neema, wayanasu biqurbi ljalil, na anapumbaza, anakuwa karibu na mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, wa munajatihi, na kumnong'oneza Mwenyezi Mungu, fi sakanati llail, katika utulivu wa usiku. Tadhakkara qaula Allahi, anakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu, kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, waja wema katika usiku wanalala muda mfupi. Maana yake anasimama, anawacha shahwa yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusimama. Mwenyezi Mungu anampenda mja kama huyo, anaamka. Na kama Mwenyezi Mungu alivyowasifu wenye kusimama usiku, anasema tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum, inakuwa mbali mbavu zao, anil madaji'i, kutokamana na malazi, yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao, khawfan wa tamaa, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kutarajia thawabu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale ambayo kwamba tumewaruzuku wanatoa. Yani katika sifa ya watu waja wema wanasimama usiku. Sasa huyu pamoja na mke wake maridadi, ana malazi mazuri, ana sehemu ambayo kwamba anatulia, anaacha haya yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akasimama. Huyu Mwenyezi Mungu anampenda. Watadhakkara qaula nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, ana kumbuka kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wayaqulu alquranu mana'tuhu an-nawma bil-layli fashaffi'ni fihi, Qur'an inasema nilimzuia kulala.
Usiku, basi naomba umpatie shufaa, umsamehe kwa sababu alinisoma usiku. Yani umeamka ukawacha shahwa yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fantasara ala shahawatihi, akashinda matamanio ya nafsi. Waqama min al-layli ma tayassar, akasimama usiku kwa uchache. Yatarannamu bilquran, anasoma Quran pamoja na mke wake maridadi yuko, lakini anasimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anapata mahaba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anafurahi na anaridhia na yeye, na Mwenyezi Mungu anampa bishara njema. Hii ni mtu wa pili au sifa ya pili ambayo wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda na anafurahi na wao. Watatu ambaye Mwenyezi Mungu anawapenda, anampenda, walladhi kana ma'ahu rakbun, ni yule ambaye ana kundi la safari. Fasaharu, wakaketi sehemu wakakesha. Thumma hajau, wakalala. Faqama min as-sahari, huyu pamoja na uchovu wa safari na ile mashaka akasimama usiku wa manane, ana tabu fi sarra, katika tabu na raha, anasimama kuswali. Laqad anhakahu taabu, amepata tabu. Safarun tawil, safari ndefu. Na kama tunavyojua wanasema wasafaru qit'atun min al'adhab, safari ni kipande katika adhab. Akhiran yastarihu rakb, wamesafiri safari ndefu, msafara ikawa inapumzika. Walqafila, na ile kafila. Wayakhluduna ila naum, wote wanalala. Sayanamu alana, watu wanalala. Jasaduhu mut'ab, mwili wake imechoka. Ghaira anna ruhahu mustafiqa, kuwa roho yake bado iko wazi, imezinduka. La taarifu taaba, haijui tabu wala na uchovu. La budda an ta'khudha ruh awalan qistan min arraha, lazima roho ipate kipande cha raha. Wama rahatuha, na ni nini raha ya roho? Raha ya roho bilwuqufi baina yaday rabbiha, ni roho kusimama mbele ya Mola wake. Tad'uuhu, inamuomba Mola wake. Wataqra'u kalamahu fi salati, na inasoma maneno ya Mwenyezi Mungu katika sala. Taiba jasaduhu fi thara wa ruhuhu fi thuriya, anasema moyo wake imetaabika kwenye mchanga chini katika ardhi. Wa ruhuhu fi thuriya, na roho ya mtu kama huyo iko katika thuriya, katika nyota ambayo inaitwa thuriya. Yani roho yake inatizama makuu, haijali ametaabika, amechoka, lakini anataka kupatia roho yake chakula. Leo hii miili yetu tunaipa chakula, roho zetu hatuipi chakula. Ndio utapata mtu anapata kila kitu ambacho kwamba nafsi yake inataka na mwili wake inataka, lakini pamoja na hayo hana ile amani ya ndani, inner peace hana. Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho kwamba anachotaka anapata. Kama akitaka chakula kizuri anapika, anakula, ana kipando kizuri, ana shamba, ana nyumba, ana kila kitu, lakini unapata mtu kama huyu hana amani. Ni nini amekosa? Amekosa kupatia roho yake chakula chake. Kama huyu nafsi imetaabika, imechoka, lakini anaona roho haijapata chakula chake, anasimama pamoja na hilo shida ambayo qarrara an yastayqidha, anaamua kusimama, kuamka. Warakbu naimun niyamun, na ile msafara wamelala, anasimama. Liyaqifa baina yaday aljalil, anasimama mbele ya mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Yastabshiru bihi rabb, Mwenyezi Mungu anampatia bishara njema. Wayadhaku lahu, na Mwenyezi Mungu anamchekea, Mwenyezi Mungu anafurahi, anaridhia, hajajali huyu ametoka katika safari ndefu, amechoka, anafanya nini. Wengine leo hii tukisafiri Wengi wetu wengine wanawacha sala, sema nimechoka, nitaswali vipi? Mimi wacha nilale. Lakini huyu pamoja na safari ndefu, na safari ya zamani ni tofauti na safari ya sasa hivi. Watu walikuwa wanasafiri na ngamia kwenye jangwa, joto kali, masafa marefu, mtu anachoka, lakini anasimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawa Mwenyezi Mungu anawapenda na anafurahi na anaridhia na wao. Risala au ujumbe wa hii hadithi ni nini? Kitu gani? Kwanza ujumbe wake uluwul himma fil ikhlas. Uluwul himma, mtu kuwa na himma ya juu katika kufanya ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anafanya kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal intisaru ala shahawati nafs. Hii hadithi inatufundisha wewe kushinda matamanio ya nafs. Fal awwal, mtu wa kwanza, intasara ala shahwati alhaya, ameshinda matamanio ya uhai, walbaqa, na kubaki, wa huwa ala darajati alawlawiyya, na ni daraja ya juu ya upeo wa juu katika sulam ay makhluq, kila kiumbe anapenda kuishi, lakinahu intasara alaiha wa qarrara an yatawalla alla yatawalla yawm az-zahf. Huyu ameamua watu wakitoroka vita anabaki. Walidha qaddamahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-ithnain. Ndo katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtanguliza huyu. Huyu amethibiti katika vita, hatoroki. Mwenyezi Mungu anampenda, Mwenyezi Mungu anafurahi na yeye. Uluwun fil himma ajib, ana himma ya juu. Wathani sahibu himmatin aliya, na wapili ni yule ambaye ana himma ya juu. Intasara ala shahwati naumi waljimaa, ameshinda shahwa ya kulala na kumwingilia mkewe. Wafadhala an yatruka raha, ameboresha, amewacha raha. Liyaquma al-layl, asimame usiku. Rughma kull al-mughrayat, pamoja na yale vishawishi vyote ameamua asimame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wathalithu, na watatu, sahibu himmatin ajiba intasara ala shahwati an-nawm, huyu ameshinda matamanio ya kulala. Baada safari wa taab, pamoja na safari na tabu. Wa huwa sahibu rukhsa, na amepewa ruhusa ya kuvunja sala. Waljamu fi salati alfaridha, na kusanya katika sala ya faridha. Maa dhalika yaljau ila afdali salati nafila, pamoja na hayo anaelekea kuswali sala bora ya sunna. Wa hiya qiyamu llail, ni kusimama usiku. Rughma tabu wa nasab, pamoja na ile shida amepata katika safari amesimama. Haulai kasabu dhahika Allah lahum wa hubbahu wastibshira fahania lahum, hawa wamepata furaha ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na bishara njema. Sasa hii ni sifa ambayo kwamba kila Muislamu anatakikana kujipamba nayo. Wallahu a'lam.